Viongozi wa mataifa ya Afrika wapo mjini Dakar, Senegal kujadiliana kuhusu uhaba wa chakula unaokabili Afrika kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Wanatarajiwa kutoa maazimio kusaidia kupunguza matatizo ya njaa yanayoikumba Afrika. Wakati hayo yakijiri nchini Senegal, vijana kutoka Tanzania wanabuni njia mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na baa la njaa, ikiwemo ubunifu wa kutengeneza mbolea itokanayo na nywele za binadamu pamoja na mitambo ya kilimo cha umwagiliaji. Na kama anavyoeleza mbunifu huyu, haikuwa rahisi kwa mpango huu.
Watu wanahisi kwamba naenda kutumia kwa imani za kipotofu. Sasa watu wengi sana wamenirudisha nyuma, nenda katafute barua ya mkurugenzi wa jiji, kamtafute barua ya nani kwa ajili tu ya kukusanya taka zao. Lakini pia najitahidi sana kuwaeleza nini ninachokifanya, kuonyesha hey, angalia hichi ndo ninachokifanya. Kwa hiyo wengi wanaanza sasa kuelewa nini. Of course sasa hivi pia vyombo vya habari nao vinazidi kuleta ubunifu na sasa unaanza kujulikana. Kwa hiyo wengi sasa wanaanza kuelewa, oh, nilikuona sehemu fulani, kwa hiyo wanakuwa ni rahisi kutoa.
Wakati huo huo, vijana wanaangazia namna ya kupambana na kilimo cha kutotegemea mvua. Wanajaribu kubuni njia za kutengenezea vifaa vya umwagiliaji ya kilimo cha manufaa wakati wa ukame na kiangazi.
Tamani sana kuona kwamba ninaongeza production yangu kwenda zaidi ya lita 10,000 kila mwezi, kuongeza mashine, kupunguza kushikashika nywele, kupata mashine za kufanya production nzima.
Bara la Afrika lina idadi kubwa ya vijana kuliko mabara mengine. Stadi za vijana hawa zinaweza kuleta chachu katika sekta muhimu ya kilimo inayotegemewa kuzalisha kwa wingi chakula na kukuza biashara, mazao yanayostahimili ukame na mengineo, ili kuondokana na utegemezi wa mbolea na malighafi.